Tunakutana katika tukio zuri la kihistoria la utayari wa serikali la kuonyesha kwa vitendo dhamira ya dhati ya serikali kuyaheshimu, kuyatambua makundi mbalimbali maalum hapa nchini ikiwemo kundi la machinga. Kuwepo kwetu hapa inathibitisha nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba wamachinga wanakuwa sehemu ya Watanzania ambao wanatambuliwa na wanafanya biashara katika maeneo salama, na ndio maana waliweza kupangwa. Lakini pia uwepo wetu unaonyesha heshima kwa kundi hili kwamba tunalitambua, tunatambua mchango wao na mpaka kufikia kwamba tunakusudia sasa wakapate mafunzo. Haijawahi kutokea. Hili ni jambo la historia. Nilifanya kazi ya kuwasaidia viongozi wa machinga na bodaboda wa mkoa wa Dar es Salaam kwenda kupata mafunzo, lakini baadaye tulipata ziara ya kutembelewa na uongozi wa taifa kuja kutupongeza kwa kazi hiyo kubwa tuliyoifanya, na wenyewe wakasema kama wadogo zetu wameenda kujifunza, sasa sisi tutamfundisha nani? Yaani mdogo kajifunza kuliko mkubwa, sasa mkubwa unamwelekeza nani? Wakasema, mheshimiwa, ikikupendeza na sisi tunaomba tukajifunze ili sasa kweli tuwe viongozi ambao tunaweza tukawafundisha na wenzetu. Ombi lile nililikubali. Mimi kama mkuu wa mkoa niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni tafsiri halisi ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais anajua kwamba viongozi wa kitaifa wanasafiri, anajua na amepongeza. Mimi nimesimama hapa kuwathibitishia kwamba safari imewezekana. Safari imewezekana. Siku ile nilitamka tu, sina lolote. Kwa hiyo nilitengeneza tu mgogoro wa kimaendeleo kwamba kama jambo hili lipo basi tuone namna ya kufanikisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu, NMB wamenipa heshima hiyo kwamba tuko na wewe, tuko na serikali, tuko na Rais Samia Suluhu Hassan. Ninawashukuru sana NMB kwa kuwezesha tiketi za viongozi hawa kwenda Rwanda. Tunawapeleka kwa wenzetu waliofanikiwa katika jambo la kuwapanga vizuri wafanyabiashara, lakini pia katika jambo kubwa la usafi. Maana biashara holela haziwezi kufanya ukawa usafi, kwa sababu uratibu wa takataka, usafi unakuwa shida. Ndio maana tulianza na kuwapanga, halafu tukaja na kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna fursa nyingi, mtatembeleana. Hatutosema tu sasa wamachinga wa kule, nyie wenyewe mtawaomba wenzenu kwamba njoeni mtutembelee, njoeni muone SHIUMA tunavyofanya kazi. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa, mnaenda kupata exposure. Kwa hiyo sisi kama serikali tumethibitisha dhamira hiyo Ya kuyalea haya makundi, makundi ya bodaboda, japo wengine wanasema kazi ya bodaboda ni laana, lakini serikali ya CCM inaona kwamba hawa watu ni muhimu. Laiti kama mwanasiasa anayesema kazi ya bodaboda ni laana, laiti kama angekuwa na ndugu yake ni bodaboda, angekuwa na ndugu yake hana kazi, angeona bodaboda ni fursa. Kwa hiyo serikali inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inatambua bodaboda, ndio maana wamepangwa vizuri, inatambua machinga, ndio maana wamepanga vizuri, inawatambua mamalishe. Na kazi hizo zote ni kazi za kuwapatia kipato na sio kazi za laana.